Na ukwasi wake Allah kutohitajia waja wake ni kutowahitajia kidhati, bimaana hanufaiki na chochote kwa namna yoyote na waja wake kabisa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia hawa wanadamu na kibri wanachokifanya katika kumwabudu yeye, fa in istakbaru, yuwakumbusha nini? Falladhina inda rabbik la yastakbiruna an ibadatihi, wale walioko kwa Allah, yani malaika wake, hawafanyi kibri kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam siku moja ameketi na masahaba, yeye akasikia sauti, yeye Mtume sallam, sauti ya mbingu kama zikipiga ukelele, mbingu juu. Akamwambia masahaba, attatis samaa, mbingu hizi zimepiga ukelele, wa huqqa laha an ta'it, na zina haki za kupiga ukelele. Ma min mawdhi'i arba'i asabi', Mtume sallam ambaye masahaba, hakuna sehemu ya vidole vinne tu hivi illa wa malaika sajid au qaim au musabbih, akataja malaika wafanya ibada, yani wamesimama kiasi cha vidole vinne baina yao, wamejaza mbingu zote, waliosujudu wanasujudu, hasimami tena huyo, hasimami tena mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Akisujudu asimami tena, akiwa amerukuu basi warukuu hivyo hivyo, hachoki. Unajua malaika wachoki, Allah ameumba wachoki. Wa inna lanahnu almusabbihun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Wako katika malaika kazi yao wao ni tasbih, subhanallah subhanallah, hanyamazi huyo kutoka aumbwe mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, alete tasbih tu. Hana kula, hana kulala, yeye hapa afanye ibada tu. Sasa yeye afanye kiburi gani cha swala dakika 10, kimaliza ondoka, wenda washughulika shughuli zako, waja baada ya masaa dakika 10 watoka, kisha bana mimi ninachoka bana kila saa. Ah, kwani wahitajiwa basi wewe? Wacha kuambiwa malaika wako hivi. Siku moja Allah akikujalia akikupeleka Makka kule, angalia umma wa watu wanaomwabudu Mola wao, wale umma wa watu wale maelfu na maelfu ya watu wanaokaa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha aja mtu yuko majengo huku ankaa kwenye jibenchi, maskini ana lolote, aambiwa twende tukaswali, niombee na mimi huko bwana. Kisha wengine akwambia kushajaa huko, ajiona maana utakaa na jinzi lako wewe mpaka utie viraka makalioni, wewe hupati faida yoyote kwa kukaa hapo. Haswali, na akiambiwa afanye istihza na yule mtu ambaye nenda kaswali. Allah hatuhitaji sisi, sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wewe fanya utakavyofanya, lakini wajidhuru nafsi yako mwenyewe. Allah hana haja nawe. Ukija ahlan wa sahlan ya akhi, ukafanya ibada utapata makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mazuri tu. Na ukifanya kibri, wajidhuru nafsi yako. Allah hana haja nawe. Hana haja nawe kazi gani? Tena watu, kuna watu wafanya wacha kuwa yeye wafanya kibri na ibada, wayastahzi juu yake, afanye istihza, aona kama dini ni kitu cha kufanywa mchezo mchezo hivi. Mtu akimkumbusha khairi amrudisha na maneno machafu ya istihza, wala ajali. Haya bwana, wewe jua hivyo tu kuwa huwezi kufikia kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukafanya maasi ya kiasi gani, wajidhuru nafsi yako.